Assalamu alaikum ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika stesheni yako pendwa ya Mwanagenzi makao makuu, ikiwa ni shule ya kitaifa ya Nyambaria. Leo hii tunapatana na watangazaji wako Ali Maarifa Sultan.
Nami kijana mwepesi Mwanambee, mtoto ni yule yule wa Kitui. Karibu hadi tamati. Naam, kinyume na mahojiano yetu ya jana, ningetaka leo tuzungumzie zaidi kuhusu maendeleo ya hii shule ambayo inajulikana zaidi nchini Kenya ambayo ni Nyambaria. Kwanza inaonekana kwamba kunayo matumaini ya kuwa na ukumbi huu wa wanagenzi. Ningependa kujua nini hasa umuhimu wa huu ukumbi ambao umo ndotoni mwa wengi.
Naam, swadakta, tunapata ya kwamba mwalimu mkuu Bwana Boaz Owino ujaji wake katika shule hii kwa hakika umetokea kwa, acha tuseme, faragha, yani bahati sana katika shule hii, ambao mwanzoni hata ukiangalia kabla hujaingia katika shule ile kulikuwa na mara kwanza geti. Kwa hakika hali ya lango lile la shule kwa hakika ilikuwa ikisikitisha sana, lakini alivyokuja mwalimu huyu kwa hakika aliweza kuinua jengo lango ambalo kwa hakika ni sifika tajika nchini Kenya.
Na limeacha historia hata tunajivunia sisi wenyewe kindani hapa.
Naam, naam.
Naam, ningependa kujua ni yepi mazuri ameweza kuyatenda zaidi ya hayo? Yepi mazuri?
Naam, katika mazuri ambayo ameweza kuyatenda, kwa hakika mazuri ni mengi, lakini acha tutaje yale yaliyo machoni mwa wengi, kwa sababu hatutaki kuwa wanafiki.
Naam.
Tunapata ya kwamba kabla hajakuja mwalimu huyu mkuu ambaye ni Bwana Boaz Owino, kwa hakika wanafunzi walikuwa wakiteseka sana, hasa hasa majira ya mvua ambapo walikuwa wakichukua makuli yao nje pale. Unakumbuka nyakati hizo bila shaka.
Ziko.
Tunapata ya kwamba wanafunzi wale walikuwa wakinyeshewa, chakula kinanyesha na hali ile inaweza kutabirika.
Naam.
Lakini ujaji wake katika shule hii kwa hakika aliweza kuboresha jumba, ukumbi huu ambao ulitokea kuwa raha, furaha machoni mwa wengi, na ambao ukumbi huu uliweza kuchukua wanafunzi 1000 kwa mpigo kwa wakati mmoja, na ambapo wanafunzi walikuwa hawapotezi nyakati zozote. Naam.
Kulingana na rekodi ambazo ziko katika maandishi, inasemekana kwamba kwa sasa idadi ya wanagenzi inaelekea ama ni takribani 2500 na ukumbi ulioko kwa sasa ni unastahimili wanafunzi 1000 hapo, tuseme takribani wanafunzi 1000.
Naam.
Sasa nini tatizo hasa katika na shule yenyewe inasemekana kuwa iko katika sehemu ambazo mvua imingi inanyesha kila, tuseme kila wakati.
Naam. Inanyesha kila siku yani.
Ehe. Hebu tuambie nini kinachofanyika hasa nyakati hizi za mvua,
Naam, katika nyakati za mvua tunaweza sema kwa hakika wanafunzi wamepata shida sana, hasa hasa wakati wa maombi ya Sabato ambapo unapata mvua inaponyesha inawalazimu wanafunzi hawa kutawanyika katika sehemu zile za maombi na kwenda madarasani, na bila shaka maombi yatakuwa yamekatizwa nyakati zile.
na ambapo hata hawezi ingia kwa ile ukumbi kwa kuwa akiingia hata wengine watakuwa hatatoshea
Naam, hawatatoshea. Naam, ukumbi ule ambapo una takriban, yani unakimu wanafunzi kiwango cha wanafunzi 1000 kwa wakati mmoja, na ukiangalia duru za kuaminika zinasema ya kwamba wanafunzi wale kiasi ambacho kipo sasa hivi ni wanafunzi 2500. Sasa hali ile inaweza kutabirika, wanafunzi 2500 katika jengo ambalo linaweza kukimu wanafunzi 1000 peke yake, hilo kwa hakika ni ndoto ya Alinacho. Ndio pale mwalimu mkuu ana matumaini, lengo lake kuu kwa sasa anataka kusimamisha jengo ambalo litaweza kukimu takriban wanafunzi 5000 kwa mpigo, ambapo tunapata kwamba wazazi nao pia wakija wanaweza wakajumuika na wanafunzi wale bila na kubakisha hata nafasi nyingine pia, ambapo wageni wanaweza kuja wajiunge nao. Kwa hakika.
Na ambapo na hata hapa kuna tatizo ambalo li machoni mwa kila mtu, hata wanagenzi, wanafunzi, kila mwalimu wa shule ama mhusika ameweza kuyaona.
Naam.
Mfano wa nyakati za maakuli, hasa chakula cha mchana na chakula cha jioni, mvua hasa mvua inanyesha nyakati za jioni, si ndio?
Naam. Tunapata mara nyingi inanyesha nyakati hizi, unajua huku ni kule ambako mvua inanyesha kwa kiwango cha juu zaidi.
Naam, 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 naam. Ndio Nyanza.
Naam.
Inaonekana kwamba mvua inaponyesha hawezi kujistahimili ile hali ya mvua hapo nje wanapopiga msururu ama msongamano kuingia katika ukumbi ili kupata kichakula. Wengine wanakimbia kwenda madarasani ili kujificha mvua. Hasa hii yenyewe imekuwa ni tatizo kubwa katika hii shule ambayo inapaswa kukua katika mawazo ya wanadamu ambao wanatusikiza kwa sasa ama kwa kweli wanaweza kutuangalia.
Naam. Naam.
Wanafunzi wanapoteza wakati mwingi hasa wanapokimbia kujificha katika madarasa na kukuja nyakati za baadaye ambapo inakuwa hata nyakati zingine ni usiku kupata chakula cha jioni.
Naam.
Hebu tuambie ama ni nini mawazo yako kulingana na tatizo yako, kwa kuwa ni tatizo yenyewe, ni tatizo.
Kwa hakika tatizo hili tunapata ya kwamba limekuwa sugu, lakini kwa mikono yake mwalimu mkuu Boaz Owino tunaamini ya kwamba tatizo hilo li karibu kuisha, kwani jengo lile ambalo anatarajia kulijenga litaweza kukimu kiasi kile nilichosema ya kwamba kiasi ni cha wanafunzi takriban 2500 na zaidi. Sasa walimu wale, wanafunzi wale, kunradhi, wanafunzi wale ikifika nyakati zile za maakuli na wataweza kuchukua mlo wao kwa mpijo, tofauti na pale kitambo ambapo walikuwa wanaweza kula na mvua ikinyesha katikati wanalazimika kutawanyika.
Na pia juhudi za mwalimu mkuu Bwana Boaz Owino zisisaulike, Bwana Ali.
Naam, naam, naam.
Inaonekana kwamba ameweza pia kuwaita maaluminai ambao ni wanafunzi wahusika waliopata mafunzo katika shule na wakaibuka watu muhimu nchini Kenya ambao wanajulikana kila mahali. Ameweza kuwa na hilo wazo la kuwaita ili kuja kusaidia katika kuliinua shule la ambapo bado itabaki kuwa shule yao hata wakienda katika nchi za ng'ambo, bado ni itabakia kuwa shule yao. Juhudi za mwalimu mkuu zisisaulike, japo zinaonekana kuwa na zina mizizi yake na katika katika, juhudi zake zina katika katika.
Naam.
Hivyo basi ni nini kinachotarajiwa na wengi kulingana na haya mawazo ya mwalimu mkuu?
Naam, kiupande wangu wanafunzi wale na ambao walitoka katika shule hii tunawapata ya kwamba wengine ni watu sifika tajika katika nchi yetu tukufu na pia ng'ambo.
Naam, naam.
Unakuta ya kwamba wanafunzi wale wanasema ya kwamba nyumbani ni nyumbani, na kwamba we ni mtoto, hata ukawa beberu vipi, hata ukawa mkubwa vipi, bado shuleni pale palikukuza, kwa hiyo ni lazima upaheshimu. Kwa hiyo tunapata kwamba wanafunzi wale waliweza kukaa kidete kitako pamoja na mwalimu wao mkuu, Mwalimu Boaz Owino, waliweza kukaa naye wakajadilia kwamba waweze kuleta jengo hili na ambalo litaweza kutatua matatizo ya wengi. Na kwa hakika tunapata kwamba maaluminai hawa waliweza kutoa ile moyo, kuonyesha moyo wao katika jengo lile, na ambapo waliweza kuchangisha kiasi fulani, kiasi kikubwa zaidi cha fedha, kunradhi, waliweza kutoa kiasi kikubwa cha fedha na ambacho kilipelekea uanzaji wa mradi ule, na ambapo kwa sasa tunapata kwamba mradi ule unaweza kuendelea na unaweza kuendelea barabara. Naam.
Naam. Isisaulike kwamba mtazamaji, pia wazazi wa shule wameweza kuchangia katika kukuza huu ukumbi ambao umo mawazoni mwa wengi na ambao ni ndoto imekuwa miaka mingi ndotoni mwa mwalimu mkuu ambaye ni Boaz Owino. Singetaka tuchukue muda mrefu mtazamaji, hapo ndipo tutakapotilia nanga ya mazungumzo yetu kwa sasa. Bwana Ali, ningetaka utamatishe kipindi chetu kwa sasa.
Naam, hapo ndipo tutatilia nanga yetu, ndugu msikilizaji, katika kituo chetu cha Mwanagenzi, makao makuu ni shule ya Nyambaria. Tukutane wakati mwingine. Mimi nabakia kuwa wako Sultan Ali Maarifa na mwenzangu.
Kijana mwepesi, mwanambee, mtoto wa Kitui.
Naam.
Kwaheri.